Ni kweli nimechota utumbo na kuweka kwenye gari. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Tupo hapa katika kata ya Maji ya Chai wilayani ya Arumeru mkoani Arusha ambapo imetokea ajali ambayo inasadikika kwamba mtu mmoja amefariki dunia baada ya gari hii ya aina ya Fuso kufeli brake na kuweza kwenda kuanguka pembezoni na kuweza kusababisha kifo. Sasa tunaye shuhuda ambaye pia na yeye alikuwepo eneo hili ili tuzungumze naye.
Hii gari ilifeli breki kutoka huko juu. Kwa hiyo ilivyokuja akajitahidi ndo kuingia pembeni ndo kugonga mtembea kwa mguu. Alikuwa hakwepi basi. Yeye alianza kufeli, kwa hiyo alivyoona anafeli akaanza kuingia pembeni mwenyewe. Kwa sababu mbele kulikuwa na gari, kwa kaona kulikuwa na gonge gari kwa nyuma, kaona bora aingie pembeni.
Watu ambao nao ni watu wa karibu kabisa na labda mkuu, habari yako bwana?
Sisi tumekuja sio muda mrefu. Kwa hiyo jamaa yetu tumekuja kumsaidia. Huyu mama yenyewe ni jirani yetu, anakaa hapo jirani. Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoona. Hii gari ilikataa, iliyumba. Kwa hiyo ilivyoyumba ikawa ndo ikawa ikamfuata yule mama, kwa hiyo ilivyoyumba akashindwa kurudisha barabarani.
Ilifeli brake au
Breki za nyuma wanavyosema ilifeli breki kwa nyuma. Kwa hiyo ilivyokanyaga kurudi kamuyumbisha akashindwa kuicontrol, ndo ikamkanyaga. Wamesema wameovertake Tata.
nani huyo?
Yo saa ilikuwa inavyoenda, alikuwa anaenda kazini ameovertake Tata. Lakini sasa kwenye kurudi wakati si unajua gari ilikuwa mbele. Kwa hiyo kwenye kurudi saa anarudi vizuri ikawa imemgusa kidogo. Ndio kumkuta huyo mama. Hizi gari zinatumia upepo. Kwa hiyo huwezi kumlaumu. Siwezi kusema namlaumu dereva wala ule mama, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwa bahati mbaya, sio kwamba tuna nani, vitu ambavyo vinatokea bahati mbaya. Dereva wa yule lori amepelekwa hospitali, maana hata yeye mwenyewe si ameumia. Ni kweli nimechota, lakini mtoto wake pia ni rafiki yangu, ni wa jina wangu. Kwa hiyo lazima kutoa msaada kama huo. Ni kweli nimechota utumbo na kuweka kwenye gari. Kwa hiyo ndo kama hivyo.